Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea hapa Zanzibar na ripoti kutokea uwanja wa Amani kwenye Kombe la Mapinduzi Cup. Mchezo umemalizika usiku wa leo kati ya timu ya KMKM ambao wao wamelala salama na ushindi wa goli 2 dhidi ya Taifa ya Jang'ombe ambao wao wamelala vibaya na goli 1 hapa Amani Stadium. Huyu hapa ni mwalimu msaidizi wa timu ya Jang'ombe Mustafa Hassan Suleiman, ana haya kusema mara baada ya kupoteza mchezo huo.
Bahati nzuri mpira mchezo wa wazi, kila kitu kimeonekana. Kawaida yangu FA wananijua wote, kamati ya waamuzi wananijua wote, sitaki kuzungumzia sana swala la waamuzi, niseme mpira umekwisha. Mpira umekwisha, tumefungwa 2-1. Tumekubali matokeo kutokana na hali ya mchezo ulivyokuwa. Kwa hiyo tunawapongeza timu ya KMKM, wametumia nafasi walizozipata, except sisi kidogo hatukuweza kutumia nafasi chache tulizozitengeneza. Ni masuala ya mwalimu mkuu pamoja na benchi lake la ufundi kurudi uwanjani na kuyafanyia kazi kabla ya kukutana na Yanga kesho kutwa tukijaliwa.
Kwa jina naitwa Yasir Masudi, nacheza namba 10 attacking midfield. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kujalia ni mchezo wa leo kwenda matokeo kuridhika nao hivyo hivyo, lakini hatujaridhika nao, lakini ndo mchezo ndo umetokea. Kwa hiyo hatuwezi kulalamika kwa sababu yani mwamuzi, yani maamuzi yake sometimes anakuwa sio sahihi. Lazima tuseme hatujaridhika na mchezo kama inavyotakikana, hususan penalty sikufurahishwa nayo kwa sababu yani mtu kaenda kuzinga tu, just kaenda kuchukua mpira tu basi, kwa kosa dogo tu, lakini halistahili kwa penalty, imeenda kutokea penalty. Kwa hiyo ni sio sahihi sometimes.
Taifa Jang'ombe ni miongoni kati ya timu yenye mashabiki wengi huko mitaani na kesho kutwa watakipiga wao pamoja na Yanga. Je, kwa upande wake man of the match anaambia nini mashabiki huku leo akiwa wamelala vibaya na goli 2, wao wakiambulia goli 1?
Mchezo wa leo tumepoteza, kwa hiyo wasikatike moyo. Kwa hiyo inshallah na tutajitahidi inshallah, mchezo unaofuata tutafanya vizuri inshallah. Unajua ni mpira kuna mambo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo yani kila mtu anatarajia kushinda. Kwa hiyo hatujui ni hatima gani Allah atatupangia hapo mbele baada ya mchezo. Kwa hiyo tunatarajia ushindi vile vile kwa sababu hatuwezi kukata tamaa. Kwa hiyo inshallah pia tunatarajia ushindi. Kwa wale mafansi pia ni wasikatike moyo inshallah.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar na ripoti michezo. Mimi naitwa Said Hamis.